Bana, mambo vipi?
E bana, mambo ni super kabisa, mambo ni shwari, mambo ni kama chai jaba. Niambie mzee.
Kwanza hongereni kwa ushindi wa Singida Fountain Gate dhidi ya Yanga Afrika mlioshinda kule Mwanza. Hongereni sana.
Asante sana, japo ndio siku tulikuwa kama timu yani kwa siku tulikuwa tunacheza tu kwamba kama ni home up kuelekea mechi ya tarehe 20, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo vijana wetu wamepambana, unaona kabisa ni watu ambao walikuwa wamewekeza nguvu kuelekea tarehe 20. Si tuwaambie tu ndugu zetu Makolo ambao wanajinasibu, nimemsikia msemaji wao akisema kwamba sijui washikamane waungane kwa ajili ya kwenda kusababisha maumivu kwa Dar es Salaam Young Africans. Yani waambie hivi, yani sasa hivi wameukanyaga moto, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Young Africans tunacheza sasa hivi, hatuchezi tu mradi kufurahisha majukwaa, ila Dar es Salaam Young Africans tunacheza kwa ajili ya kutafuta kitu. Lakini ndugu zetu sasa hivi unaona hawachezi kwa ajili ya kutafuta kitu, wanacheza ili kuwafurahisha tu mashabiki. Sisi sasa hivi tuna malengo, tunahitaji NBC Premier League, tunahitaji ili kombe ambao watani wametolewa na watoto wadogo. Kwa hiyo ndio makombe yetu ambayo tunahitaji. Kwa hiyo wanaocheza kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wao wacheze, lakini sisi Dar es Salaam Young Africans tunacheza mechi tukiwa tuna matumaini kwamba ya kuchukua ubingwa. Na niwaambie tu kwamba Simba Sports Club, yani kama inawezekana wafanya wanavyofanya, yani mechi ya tarehe 20 ikiwezekana, yani wagomee tu, tupewe tu pointi 3, magoli 3, kwa maana ushindi wa mezani. Lakini wakisema walete timu, kitakachowakuta ni kikubwa mno. Mimi sitaki kukisimulia kwa sababu zile mashine tatu zile, sio kwamba Zile mashine zile sio kwamba zilikuwa hazina uwezo wa kucheza kule South dhidi ya Mamelodi Sundowns, ila wale wanaume waliwekwa kwa ajili ya hawa Makolo.
Mashine zipi tena?
Sisi tunataka tuandike rekodi ambayo Makolo yani miaka 40, miaka 80 haitakuja ifutwe. Kama sasa hivi wanajivunia rekodi ya kutufunga sisi 6.
Hiyo rekodi gani hiyo?
Nimekwambiaje? Makolo ajivunia rekodi ya kutufunga sisi 6 miaka hiyo ambayo soka kwanza ilikuwa halina mvuto, hizi TV digital zilikuwa hazipo. Kwa hiyo sisi hatujui kwamba alitufunga 6 au la. Sisi tunataka tuweke rekodi ambayo mitandao ya kijamii ipo, alikuwepo Marekani anaona, alikuwepo si wapi anaona kila kitu. Kwa hiyo rekodi tunataka tuiweke kuanzia goli 7 kuendelea juu. Hiyo ndio rekodi.
Goli?
Kuanzia goli 7 kwenda juu. Hiyo ndio rekodi ambayo tunataka tuweke tarehe 20. Na sisi Young Africans kama kweli itatokea tukashinda goli 2 au 3 au 4, kiukweli mimi kama Makambo Jeani nitarudi nyumbani kinyonge sana. Kwa timu hii, hawa Makolo kwa unyonge ule wanizue mimi wafunge tu goli 3.
Lakini dabi inakuwa haina mwenyewe.
Dabi haina mwenyewe ilikuwa miaka hiyo, sio sasa hivi bwana. Sasa hivi wewe vipi wewe wachezaji wanalipwa kwa mafungu wale, usema wakutane na Dar es Salaam Young Africans ambao wachezaji wetu wanalipwa awamu 3. Ikifika tarehe 10 sawa wanapata mshahara wa kwanza. Ikifika tarehe 20 wanapata mshahara, ikifika tarehe 30 wanapata mshahara. Sasa utaniambiaje hawa watu wewe wakiingia kwenye pitch pale wasikupe kitu? Pacome Zouzoua anarudi dimbani tarehe 20. Yao Etola Kwasi anarudi dimbani tarehe 20. Khalid Aucho dokta yenyewe kashaanza kutrain. Siku hiyo atakuwepo tarehe 20. Kwa hiyo wajiandae tu kisaikolojia. Tunachotaka kuambia hivi, hii mechi wamewakabidhi wazee, yani ndio wamezidi kuwaua kabisa. Ally Kamwe mimi kwanza yani kwanza da huyu jamaa ana roho mbaya sana. Ally Kamwe ana roho moja kati ya wasemaji ambao wamekuja wana roho ya paka ni Ally Kamwe. Yani kwa jinsi ambavyo timu yetu inapambana hivi, kwa maana inapata ushindi popote, lakini tena mechi wanawapa wazee. I say, yani mimi kwanza niwaambie tu Simba Sports Club, kama inawezekana, kama nilivyowapa tahadhari mapema. Unajua usipoleta timu uwanjani hutofungiwa na TFF, ila sisi tutapewa matokeo, tutapewa ushindi wa mezani pointi 3 magoli 3. Ila kama wataleta timu, yani siku itakuwa ni zahma. Yani itakuwa ni zahma na ule uongozi wao ule. Yani mimi kama na ningeweza tu kumshauri kocha Benchika. Makolo sasa hivi yani CV yake sasa hivi wanaichoma moto.
Unadhani Simba inaponzwa na nini?
Simba wanaponzwa na uongozi. Kwani si uongozi? Kwani uongo? Na hao wanachama wa Simba hao ndio wamesababisha mpaka akina Mangungu wapo. Unajua ni kwa nini? Hawa si walikuwa wanafuata matawini. Hamna mtu ambaye alikuwa anamtaka Mangungu aendelee kuiongoza Simba kwenye awamu ya pili. Wamefuata matawini bana, wewe bana, mimi nahitaji nani kuendelea kuiongoza Simba Sports Club. Anamwaga fungu, wenyewe wanachukua wanaenda kumchagua. Sasa hivi hawa ambao walipewa mafungu wamekula wamemaliza, wanaanza kumlalamikia Mangungu. Mnamlalamikia nini sasa? Wakati mlimweka wenyewe. Kwa hiyo tu niwaambie tu waendelee kuvurugana hivi hivi. Na kama kweli Simba Sports Club wanataka kucompete dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, huu uongozi uliokuwepo sasa hivi wauondoe. Na sio tu uongozi, hata umwekezaji ana nia na hii timu. Kwa sababu hii timu sisi wakati huo tuko wachovu wachovu, wao wanachukua mara 4 mfululizo. Ni timu ambayo ulikuwa unaiona sasa ishasimama. Lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuteremka chini. Kadri siku, na huyu bosi yupo.
Yaani shida ni bosi, sio viongozi.
Sasa kwani bosi si atoe hela kwa sababu ya viongozi? Viongozi anatoa hela, bosi anatoa hela pale milioni 500, bilioni 1 akafanya usajili, afanya usajili wa hela ndogo. Sasa kwa nini bosi asisuse? Bosi kasusa. Sisi Young Africans wakati ule tunapitia wakati mgumu. Yaani unajua ndugu zetu wanapitia wakati mgumu, lakini wana bosi mkubwa tu, tajiri namba 1 Afrika kwa vijana, Mo Dewji, si ndio? Lakini wanapitia wakati mgumu. Lakini Dar es Salaam Young Africans sisi wakati wanachukua mara 4 mfululizo hatukuwa na bosi. Timu yetu sisi kama wakumbuka uongozi wetu wa Mshindo Msolla walitangaza kwamba jamani, yani waliweka vitu hadharani kwamba Dar es Salaam Young Africans tunapitia magumu. Tunaanza kutembeza bakuli. Timu inapokuwa inaenda Shinyanga unakuta bakuli inatembea, wachezaji wanapata nini? Nauli za kwenda. Timu inacheza na Ndanda sijui nani huko Mtwara, watu tunachangishana. Sasa hawa ndugu zetu sasa hivi wanapitia ukata, wanashindwa, hawa viongozi wanashindwa kuambia ukweli mashabiki wao. Wanashindwa kuambia ukweli kwamba jamani, sasa hivi tajiri kanuna. Si umeelewa? Tajiri kafanyaje? Kanuna. Kwa hiyo huu ukata tunaopitia, msione kwamba sisi hatufanyi vizuri. Ila kinachotakiwa sasa hivi hii timu yetu tuendelee kuiunga mkono, tuchangishaneni hela zote zile zinazopatikana, iwe kwamba ni hamasa kwa wachezaji wetu, kwa sababu sasa hivi zile bonus hazipo. Yaani hazipo tena. Na ndio maana labda tu nikuulize kitu wewe. Hivi kwa mfano labda unaambiwa uende Mbagala. Alafu ukishafika Mbagala kule hamna chochote unachopewa. Yaani umeenda tu safari ya bure. Alafu kuna mtu anaambiwa njoo Mbagala, ukifika Mbagala unapewa milioni 10. Wewe unafikiri ni nani ambaye atatembea kwa furaha hapo?
Anapewa milioni 10.
Anapewa milioni hizo lazima atembee kwa furaha. Kwa hiyo sisi
Kwa tatizo la Simba ni Mangungu.
Ni Mangungu na yule Tayageni. Alafu yule Tayageni anajidai Simba. Wale hamna, yaani pale hamna uongozi ambao ni Simba pale. Sidhani kama kweli kiongozi ambaye mwenye mapenzi ya dhati anaweza akaleta wachezaji urojo urojo. Yaani unaacha silaha zako, unaacha.
Lakini kikukumbusha Yanga ilikuwa mbovu kipindi cha Beno Kakolanya na mlipata ushindi dhidi ya Simba ilikuwa imara. Hauoni kama Simba nao wanaweza wakafanya jambo wakati Yanga ikiwa imara, Simba ikiwa dhaifu?
Ah, hiyo haiwezi, silioni ikitokea. Yaani hiyo silioni.
Mpira una matokeo matatu.
Mpira una matokeo matatu tunakubali, lakini hizo zama zilishapitaga. Alafu watakao ujue Simba nzuri inafungwa na Yanga mbovu. Lakini Yanga Africans nzuri haifungwi na Simba mbovu hata siku hii. Chunguza hilo. Angaa kwenye yani Simba nzuri inafungwa na Yanga mbovu.
kwamba Simba,
Lakini sasa Yanga Africans nzuri haiwezi kufungwa na Simba mbovu. Yaani hiyo haipo. Halipo na halitakuja litokee, na naambia hivi tunapiga nje ndani. Na kama tutawapiga nje ndani awamu ya kwanza 5, si ndio? Hizi. Awamu hii hapa 7 nataka dozen. Yaani nataka hii round tumekutana nao mara mbili mfululizo, tunapiga round, yani tunapiga dozen, shughuli imeisha. Ndio maana tunataka tuweke rekodi ambayo makolo hatakuja waifute milele. Yaani huo ndio ukweli. Naona hat-trick hizi.
Kwa ushauri wako sasa kuelekea dabi unawaambia nini Simba?
Mimi vile vile tunawaambia kama inawezekana tarehe 20 wasilete timu. Wasilete timu TFF watugee sisi ushindi wa mezani na goli 3. Lakini wakileta timu tutakachowafanyia, yani siku hiyo nina hakika, yani siku hiyo Mdomba Ngungu hana kazi, Trageni hana kazi, Mohamed Mo bye bye. Huo, yani elewa hilo ninakwambia.
Kwa wazee
Wazee Yani ndio maana nakwambia, yani katika watu ambao wana roho mbaya viongozi wa Yanga ise wana roho mbaya mno.
wameshapewa shughuli.
Yani kwa hii timu ilikuwa inaenda kushinda bila wazee. Tena goli nyingi. Na amewapa tena wazee ambao wanataka waweke magoli yao 5. Unafikiri kitu gani kitatokea? Wazee wanaweka magoli yao Na kwa, si double, ndio maana nakwambia tunaweka rekodi ambayo itakuja ivunjwe milele.
Inakuwa double.
Yaani hiyo rekodi hata tuishi miaka
Kwa wachezaji wa Yanga ukijumuisha na wazee.
Yaani wachezaji wa Yanga wenyewe walishaweka dozi yao ya goli 7. Wazee wamekabidhiwa jana timu, wameweka goli 5. Goli ngapi tunashinda hapo?
Bana, 12.
Kuna kidazeni. Kwa hiyo hicho kidazeni hicho sisi tu tunawaomba. Hawa ni ndugu zetu, tunaishi nchi moja. Tanzania ni nchi ya amani, kila mtu anapenda kuishi kwa amani. Tushinde tu goli 5. Lakini hizo nyingine naomba tu akikuta Musonda kamkuta yeye na Ayubu apige juu apaishe. Basi tu.
Neno lako la mwisho sasa.
Neno langu la mwisho niwaambie mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, hawa makolo wameshasusa, wamesema siku hiyo hatakuja uwanjani. Twendeni tukaujaze sisi kama sisi basi. Yaani tukaujaze sisi tu uwanja. Ikiwezekana Simba pale aonekane Ahmed Ally, sijui Mangungu, aonekane tu viongozi wao wachache wasifike hata 10. Ila uwanja tuufunike sisi kama siku ya Mamelodi Sundowns.
Umeona atakuwepo.
Mo atakuwa hawezi kuja hiyo mechi wewe. Mo aje pale hajapigwa mishale. Mo aje mechi tarehe 20 hawezi kuja. Yaani hilo nakataa.
Lakini rais wa 20.
Nimekwambia hawezi kuja bwana mechi hiyo. Subutu. Anacheza na nani na Mashujaa anashindwa kwenda timu Nani engineer?
Engineer.
Ah, engineer hata kama tunacheza na Malapa FC lazima aje. Si kiongozi wa mpira? Hiyo ni kiongozi wa mpira na anaupenda mpira. Kwa nini asije?
Hata kama mnacheza
Hata kama tunacheza na Malapa FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, engineer utamuona kwenye jukwaa.
Kwa sababu anaiamini timu yake na ni kiongozi wa mpira na yeye mwenyewe mpira anaucheza engineer. Kwa hiyo tunajivunia wana Yanga kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi ukiangalia asilimia karibia 80 ya mashabiki wa Dar es Salaam Afrika sasa hivi sio mashabiki, ni wanachama. Kwa sababu gani? Tunaunga mkono huu uongozi wetu kwa kitu wanachokifanya. Na uambie tu I say sema tarehe 20 na vitu vingi vya kuongea na wewe Juma TV. Di Juma, na vitu vingi sana vya kuongea tarehe 20, naomba unitafute.
Bana.
Tumemaliza nakwambia hivi tarehe 20 nitafute, na vitu vingi ambavyo nimevichimba. Unajua ukiwa mwanachama kuna vitu vya ndani unavipata vingi mno. Vingi mno ninavyo mimi ambavyo navijua ndani ya uongozi wangu kwa sababu si mwanachama. Ndugu zetu naona hata kama akipiga kelele Mangungu hatumtaki, sitegea hatumtaki, nani anawasikiliza?
Kwa tatizo ni Mangungu tu.
Mangungu wewe sasa, kwani Mangungu si unamuona? Mangungu
Mangungu hahusiki kutoa hela.
Hahusiki kutoa hela yake, lakini Mangungu ndo kiongozi ambaye anawasimamia Simba wote. Yeye kawekwa pale na wana